My good people, good morning. I greet you all wherever you are according to the time of your location. Kama ambavyo mnaona, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili, na wanaendelea vizuri sana. No death. Hakuna kifo. Leo ni siku ya pili na wanaendelea vizuri sana kama ambavyo mnaona, wako very happy. Watu wanauliza sasa, hiyo magazeti hapo chini chakula kweli hawaugui kweli? Kama unavyoona wako vizuri kabisa. Unajua nini? Kwa nini waugue wakati tayari tunaendelea na dawa zile tunazoendelea kuwapatia? Zile dawa kazi yake ni kuwaponya, kuwatibu magonjwa yale yote ya matumbo, vipindupindu, coccidiosis na kadhalika. Kwa hiyo hata kama wanakula chakula hapa chini hawawezi kuugua wakati tayari wapo kwenye dozi jamani. Na leo ni siku ya pili, tunaelewana? Wataenda na hii dozi siku 5, tunaelewana? Ikifika siku ya 5 tutakuwa tumeachana na antibiotic, tutaendelea tu na vitamini. Alafu wiki ya 3 tutarudisha tena antibiotic, tunaelewana? Leo ni siku ya pili na wameshamaliza chakula chote. Niliona jana jioni walibakisha kidogo, nikasema wataokota chote, sitawawekea chakula mpaka waokote chote. Na unaweza ukaona we ni shahidi, hakuna chakula wala unga wa chakula, kila kitu wameokota. Me I don't care kama wanaokota na uchafu au nini, what I know wako salama sana. Yaani what I know wako salama sana, hakuna tatizo hapo. Unanisoma? Hakuna tatizo. Now for this naweza sasa kuwapatia chakula kwenye mabeseni kwa sababu tayari nimethibitisha na nimekubali kwamba gazeti sasa limechafuka sana. Kwa hiyo siku mbili wamekuwa wakila chakula on the floor, wamekuwa wakila chakula chini kwenye magazeti. Kwa sasa mimi mwenyewe nimethibitisha na nimeridhia kwamba hapa chini pamechafuka sana. Sasa tunawekea chakula kwenye gazeti, lakini baada ya kuona kwamba wameokota chakula changu chote hapo chini, kwa sababu sina chakula cha kupoteza. Tunaelewana wadau? Nimekuja hapa alfajiri sana nikakuta wanahangaika chakula hamna. Nikakuta wanahangaika sana. Nikawaambia bado bado hamjahangaika kwanza. Tayari wengine bado hawajaona. Kule wanakoelekea sasa ndo wataona sasa. Utaona nako wamejaa mara moja. Humu ndani kuna joto zuri mpaka basi, yani natamani tu nibaki humu. Majukumu tu. Wanaendelea vizuri sana jamani, na hakuna kifo kama ambavyo nilisema awali, zero death ndo habari yetu ya mjini. Haturudi nyuma, tunasonga mbele. You understand? Mimi nawapenda sana. Tuendelee kuhesabu siku na tuangalie namna gani tunaendelea kucontrol vifo. Hakikisha unawapatia zile dawa kama ambavyo tumekubaliana. Wewe ambaye unataka kujua dawa gani, scroll down, angalia video zilizotangulia.
Hapo kwenye cover ya video nimeweka kabisa picha za dawa, bado unakuja kwenye comment unauliza ni dawa gani hizo? You are not serious. Yaani watu ambao sio wafugaji utawajua tu. Maswali yao ya ajabu ajabu sana. Sasa umeshaona nimekuwekea na cover hapo. Nimekuwekea na makaratasi hapo. Unashindwa tu kuyasoma, unakuja unauliza tena dawa gani hizo unazowapa. Scroll down, sikiliza video mwanzo mwisho upate kujua ni dawa gani zinaweza kusaidia if you really mean it unataka kufuga. Yeah. Napenda sana, muwe na asubuhi njema, tutaonana tena baadaye.